Nikukaribisha sana msikilizaji wangu katika sehemu ya 7 ya msimu wa kwanza wa simulizi yetu nzuri iitwayo Jino kwa Jino. Katika sehemu iliyopita tulikuwa tumeishia ofisini kwa Mr. Fanuel Miguel Mendoza alipokuwa yuko na bibi Maria pamoja na mwanasheria wake. Walikuwa wanajadili namna gani ya kuweza kumkabidhi Mari Fernandez Carlos Cuadrado Brigadier. Alikuwa ametoa wazo bibie Maria juu ya mambo yanayoendelea. Mwanasheria akasema kwamba ni kweli Mr. Fanuel, kama mna mtu yupo mamlaka ya usalama wa jiji, mdili naye tu vizuri, itajulikana tu kama Feka yupo kimakazi Mexico City au alikuwa ameenda kuona na mtu tu kama si watu wa genge fulani. Mwanasheria akawa ametoa hoja yake akiingilia kati maongezi ya Maria na bosi wake. Sawa, taarifa nzuri, fuatilia kwa karibu, lakini hapa umekuta tuna kikao na mwanasheria ukataka kujua kama ni kikao chema. Kuna maamuzi ambayo nimefikia Maria. Kama ujuavyo leo ifikapo jioni Fernandez atapiga simu akitaka jibu la kile ambacho nimeamua. Hivyo mimi kwa upeo wangu jinsi ulivyo na ninavyomjua Chizi Feka, kwa sasa hivi sina budi zaidi tu ya kumnyenyekea, la sivyo hata mke wangu ataumia sana kwa kuacha zaidi ya siku 3 mikononi mwa watu nisiowajua kwamba wanawafanya nini mke wangu na watoto. Nimemwita mwanasheria wangu hapa, kisha nataka aitwe muhasibu wangu tuone hesabu ziko vipi, nitoe anavyohitaji chizi yule kuweza kuokoa familia yangu, kisha sisi kama MPD tutarudi kumlipizia kisasi. Kama vita na iwe vita tu, na naamini uwezo wenu, naamini nitamshinda Fernandez. Akametoa maelezo marefu yaliyokuwa yanalenga kumwelekeza kiongozi mkuu wa MPD mwanadada Maria. Hapo ndipo tuko tumeishia msikilizaji, twende pamoja, tuko siku ya makubaliano katika mlima wa Tuxtla huko Mexico. Mtunzi akiwa ni Kaichi M. Musa, ikiwa inasimuliwa nami Director Owen kutokea hapa Simulizi Mix. Unaipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, lakini kama ukitaka kuipata bila kusubiri ndani ya SMix app, ni Android application iko pale Play Store. Kama unatumia iPhone au huwezi kuipata SMix app, tucheke kupitia WhatsApp nambari 0677 062012. Ujipatie simulizi mpaka mwisho kabisa bila kusubiri. Burudani inaendelea. Hakuna anaweza kupinga juu ya ulichoamua. Vyote vilivyo MPD na Miguel La Pancha CO Limited ni mali zako. Mali ya mtu ni mali yake, tuna matumizi yake ni matumizi yake juu ya mali yake husika. Mimi Maria napitisha lote ile ambalo nakumeliamua na utakaloamua. Maria kaunga mkono kilicho kimeongelewa na bosi wake, ikiwa moyoni mwake alikuwa na wasiwasi na mali kiasi gani itapunguzwa katika mali alizonazo bosi wao, ikiwa na wao MPD wamehusika kwa kiasi kikubwa sana kumsaidia kufika alipo. Ni kweli Maria usemavyo, sote hatuna budi kufanya akitakacho yeye. Mwanasheria akawa ametoa lake kisha akawa amepandisha briefcase yake aliyokuwa ameweka chini kwenye zulia mpaka mezani. Je, hakuna haja ya kuwepo akina Mr. Vicente? Akahoji mwanasheria, swali lilokuwa limeelekezwa kwa Mr. Fanuel. Ah, haina haja, mwakilishi wao Maria yuko hapa, akajibu Mr. Fanuel huku kichwa akiwa amekiinamisha kana kwamba hataki maongezi yale. Fanuel akamnyanyua simu yake iliyokuwa pembeni katika meza yake ya ofisi, akametafuta jina lilokuwa linabeba namba ya muhasibu wake wa kampuni ya Miguel La Plancha Company Limited, na pia alikuwa anamwekea mahesabu yake sawa biashara za genge lake la biashara haramu Mendoza Pontasia Distributor MPD. Uko wapi? Nimekutumia message ufike haraka sana ofisini kwangu hapa kwenye kasri. Mbona ufike? Akahoji baada ya upande wa pili kupokea simu. Niko getini boss, nilishafika eneo la kasri. Nisamee sana kuchelewa bosi, akajibu mpigiwaji, na bosi hakusubiri zaidi akamekata simu. Dakika 5 mbele, mhasibu mkuu wa kampuni yao inayotambulika na serikali ya kifupisho MPD na familia yao aliyekuwa akisubiriwa alifika na ukuta kikao kikiendelea, lakini na maongezi mengine ya watu waliokuwa na Fanuel kumpa maneno kadha wa kadha ya matumaini bosi wao katika hali aliyokuwa nayo. Samahani kwa kuwachelewesha jamani, nina mafua yananisumbua sana toka juzi, hivyo imenifanya niwe mnyonge kidogo, akaongea mhasibu baada ya kuingia. Alikuwa akiitwa Pedro Ika Pulieta. Pole sana mkuu, macho yake yameiva sana. Naelewa uchungu wa familia na Mungu ataleta tu heri, mambo yatakaa sawa, akaongea tena, halafu akawa amechukua nafasi ya kiti kilichokuwa hakina mtu. Asante Pedro, nataka tuweke mahesabu sawa ili nitoe anachokitaka mtekaji. Kwanza kuna faida ya miaka 6 anaitaka kutoka katika mzigo wake wenye thamani ya ounces gramu 5000 ya white cocaine.
Pia ameweka angalizo kwamba faida iendane na mabadiliko ya thamani ya sasa hivi. Akaanza kuongea Fanueli kisha akakataa sigara aliyokuwa anapewa na mwanadada Maria. Sisikii kuvuta tafadhali, nitavuta baadaye, asante. Akaongea na kutulia kitini. Bosi, mtu wako angetakiwa kuelewa kwamba hiyo ounces grams 5000 white cocaine aliyokuwa amekupa miaka hiyo kwa sasa hivi ina thamani kubwa na ya juu zaidi ya mara tatu. Pia haitakiwi yeye afikirie faida tu, akumbuke na biashara hizi zinahitaji kulindwa kwa nguvu kubwa sana, na huwezi kabisa ukalinda biashara hii kama unalinda duka tu la spare za magari. Na vile vile hii biashara inahitaji hongo kubwa sana kwa watu wa serikali ya hapa Mexico wanaokuwa wanahusika na upambanaji wa madawa kulevya DTO. Na tunapokuwa tunapeleka nchi zilizokuwa na soko letu, tunapokuwa tunakula nao maafisa wa mipakani, napo pia mapambano ni makali sana yanatokea, hasa kwa DEA ya Marekani. Si rahisi kuweza kuchukua faida tu iliyo nzima tena ya miaka yote 6. Mkuu, fikiria hili kisha tujaribu kumuelewesha tu mtu huyo, na kwa kuwa si mgeni wa biashara hizi ataelewa tu. Mwasibu akaanza kuongea kitaalamu, kitu ambacho bosi Fanuel alikuwa anajua hilo, lakini familia kwanza bwana ndio lilikuwa neno lake kuu, kisha likafuata neno la kisasi ambacho alitaka kiwe kisasi cha jino kwa jino. Hilo tunashalifikiria, lakini kumbuka nahitaji kuiokoa familia yangu. Naomba tupige hesabu zetu, kisha atakapokuwa ametupigia tumpe ofa yetu, kisha tumsikilize anasemaje. Miaka 6 ounces grams 5000 ya white cocaine mara 6 ni ounces grams 30,000. Ni pesa nyingi sana kwa kweli, na anachoangalia Mr. Feka ni faida tu ya mali alizokuwa anasikia kwamba ninazo. Na hata mimi ningeweza kudai faida hizo kwa hasira kweli kweli ya kufikiria nilikuwa nimedharauliwa. Jambo hili kwa kweli linaniumiza sana na kunifanya nijutie upande mwingine. Naona pia ilikuwa ni jambo la busara sana kwa maamuzi ambayo nilikuwa nimeyachukua. Akaongea bosi na kufanya watu wote waliokuwa ndani kunyamaza, kila mmoja akiwa anafikiria lake juu anachokisikia. Sasa mkuu, acha basi nicheki hesabu zinakuaje, nipate dakika 20 hivi. Napiga hapa hapa, nipo na laptop yangu hapa. Mhasibu akakubali kuangalia hesabu zinakwendaje katika hazina yao ya biashara za haramu ambayo kila mwezi huaga wanatoa kiasi fulani hivi kidogo na ukipeleka katika kampuni ya Miguel La Plancha CO Limited Campania kwa minajili ya kuweza kuziingiza humo kuingia katika utakatishaji, na hii ni kutokana na kwamba hawezi kuingiza pesa zote, mahesabu yatakataa na kampuni kuulizwa imepataje pato lisilokuwa sawa na wanachokiingiza. Hii staili wanaitumia wafanyabiashara wa biashara za haramu karibu wote katika nchi zinazofanya biashara hizi na hata serikali zao zikiacha zifanywe tu, kwa kuwa na wao pia wanazitegemea sana kinamna moja ama nyingine kiuchumi. Dakika 20 zilikatika. Mhasibu mkuu Pedro alikuwa akiendelea kuangalia mapato na matumizi ya miaka 6 ilivyokuwa, huku akiwa anatizama itakavyokuwa baada ya kiasi watakachokuwa wamekitoa kulingana na hali halisi iliyopo wakati waliokuwepo. Sawa, hesabu zetu kwa miaka hii 6 itabidi ziende na mwaka ambao ulikuwa umeanza kuunda kundi hili la Mendoza lililokuwa limejumuisha sisi sote hapa. Sababu na sisi tuna nguvu yetu humu licha ya wewe kuwa mwenyewe. Kumbuka kwamba ulikuwa umegawa hisa ili kuweza kupunguza manunguniko kwetu kama ulivyokuwa umetuambia wakati unatoa hisa zako miaka miwili iliyopita. Mr. Fanuel, katika biashara ya mihadarati ambayo sisi watu wawili ulikuwa umetupa hisa ambao tumetimia hapa wawili, ambapo pia kuna mkeo na watoto wako, ukiacha mwanasheria wako ambaye hayumo kwenye hisa za Mendoza Pontesia Distributor MDP. Alianza mhasibu kuelezea hali jinsi ilivyo katika biashara ya kando, lakini ndio shina la wao kama MPD. Hisa zako wewe bwana mkubwa ni 60%, wakati mkeo ambaye hayupo hapa ana 20% ya hisa, hivyo kufanya nyinyi wote wawili muwe na 80%, huku zilizobaki mimi nina 10 na Maria hapa ana 10. Watoto wako ambao ndio warithi wa asilimia zako wamo kwenye mkataba kisheria katika mgawanyo wa hisa, lakini hawana sauti yoyote ile katika maamuzi wakati wewe ukiwa hai. Pendekezo langu, naomba sisi wenye 20% tusiguswe kabisa kwenye mgao utakaokuwa umekwenda kwa Fernandez. Nasema hivi kwa sababu endapo kama litatokea tatizo mimi au Maria kwa mkataba wa hisa tulikuwa tumeongea miaka miwili iliyopita, kuna kipengele ambacho kinachosema zitatumika asilimia zetu kuhusika katika kutatua shida ama tatizo hilo. Hivyo na sisi tunaomba wakati napiga hesabu hizi niweke kando 20% ambazo hazihusiani kabisa na familia yako.
Unasemaje mwanasheria uliyetusainisha huu mkataba? Aliendelea Pedro kufafanua, kisha akawa amepeleka swali kwa Advocate Diego Funtesi Caribarosi. Ni kweli ninao mkataba wenu hapa wa mgawanyo wa hisa wa biashara ya siri. Uko sahihi kabisa. Sheria iko wazi katika gawio atakalo amefanya Fanuel, asilimia zenu hazitaguswa, akajibu Caribarosi. Niko tayari kupunguza utajiri wangu kwa kuwa naamini nitaurudisha kwa muda mfupi sana. Mhasibu wangu sio na wasiwasi. Weka hesabu sawa ili nitakapokuwa nimepigiwa na yule mtu nimueleweshe hali jinsi ilivyo, na naamini kabisa atakubali kupokea kiasi nitakachompa. Akaongea Fanuel na kutizama saa yake mkononi. Sawa. Iko hivi, kwa vipimo vya sasa hivi madawa kulevya kama tutatumia ounces, kwa kuwa alikuwa amekupa ounces gramu 5,000, itabidi tuzidishe ounces grams 1360 kwa vipimo vya sasa hivi. Kama mtu hataki kupima kwa paundi kama walivyokuwa wanapima Ulaya, inauzwa dola shilingi 136,000, na katika ounces gramu 5,000 tunaingiza 1360 mara tatu na kubaki na ounces gramu 920. Hii kama atataka mpigiane mahesabu, kwa kuwa ni mtu mzoefu sana mihadarati, utamwambia kwamba ilitumika kulipia madhira yote ya kibiashara. Kama ujuavyo, biashara ya mihadarati haifanikiwi bila kushirikisha vyombo vya ulinzi na usalama kwa nchi kama na kwenye masoko yetu pia. Tuje kwenye faida anayokuwa anaitaka ya miaka 6. Aliongea kirefu kidogo akaendeleza na ufafanuzi, kisha akasimama kidogo kunyanyua chupa ya kinywaji alichoomba aletewe na kuletewa na mhudumu wa ofisi toka yeye ameingia. Alipiga tarumbeta mpaka karibu na nusu ya chupa, kisha akamefunga na mfuniko na kusogeza pembeni. Mhasibu mwenye tatuu karibu mwili mzima kana kwamba hajasoma kufika level ya kupata shahada ya uchumi na biashara. Kwa kiasi ambacho kilichopo na kwa kuwa yeye hajui umeingiza kiasi gani miaka yote hiyo, nafikiri tukiacha kwanza na mtaji ambao sitataka uguswe, tuje kwenye faida kwa nyie wanahisa wakuu. Faida ya pesa za hisa za mkeo za toka umgawie hisa zake 20, ukija kwenye faida za hisa zako toka ulipokuwa umeamua kugawa hisa kwetu, ulipokuwa umetuchagua kwa kuthamini mchango wetu kwako. Kwa kilichopo itabidi mgawe nusu kumpa mtu wako, hivyo hakuna mtakachokuwa mmeteteleka kwa ukweli. Na hiyo mkisema kwamba mumpe faida ya miezi 6 katika kila mwaka baada ya mgao wa hisa zako zilizokuwa 100%, ambako sasa miaka miwili toka tuwe na utaratibu wa hisa. Lakini tukivuka na kwenda kihalali kabisa miaka 6 anayotaka yeye kwa kiasi kilichopo na mabadiliko ya kibiashara kila yanavyokuwa yanatokea, basi itabidi achukue robo tatu, yani theluthi moja ya faida yenu, na nyie kubakiwa na theluthi. Pesa ndogo sana, kiasi ambacho hamtapendezwa nacho, maana ni kiasi ambacho ni kama tu mtaji na faida ya asilimia zangu. Mhasibu akaendelea kueleza kiutaalamu, kisha akawa amenyanyua chupa ya mvinyo aupendao akagonga tarumbeta, yani kunywa bila kutumia glasi. Aliposhusha akafuta mdomo wake. Hii ni dawa nzuri sana mafua. Akaongea na watu wengine wote wakacheka cheko dogo, ukiacha Fanuel aliwatizama tu, akili yake ikiwa imetawaliwa na msigano mkubwa sana wa mawazo lukuki. Hatari sana. Hivyo nimwambie nampa dola ngapi? Akawaji Mr. Fanuel kijasho kikiwa kinaanza kumwanza asubuhi yote bila hata kujali hali ya baridi la asubuhi ambalo kwa Villahermosa huwaga linaanza kupungua. Huwaga linaanza kupunguza makali yake saa 5 asubuhi kwenda saa 6. Mimi naona tusiweke faida yote iliyojitokeza kwenye hesabu bosi. Nafikiri ungemkadiria tu kisha ukamtamkia kiasi ambacho tutakachokuwa tumekubaliana, kwa sababu lazima tujue. Hakutaja kiwango cha pesa. Kasema nataka faida ya miaka 6 kwa sababu hajui wewe una kiasi gani. Anajua kwamba una viwanda vitatu, una ndege mbili, kama akaambiwa hivyo atakuwa kaambiwa pia kwamba una majumba kadha wa kadha na magari lukuki, ila hawezi kujua una pesa keshi dola ngapi ya Marekani. Maria kaongea macho yake na ya bosi akiwa yamekaziana bila kupepesa, na hivyo wote walikuwa na miwani ya machoni mwao ilikuwa ni kama vile yana shauku na jambo fulani.
Ndiyo bosi, Maria yuko sahihi. Hatuwezi kufanya anachokitaka. Ameweka mtego, anataka ujikute mwenyewe ukiwa unajikaanga na mafuta yako kama nguruwe, kisha yeye afurahie ushindi kwa dharau kubwa sana. Na nataka nitoe tu angalizo, mwanajeshi huyu akishapata pesa hizi, jiandae kuona kusikia mtu mkubwa sana mwenye nguvu kubwa sana katika sekta ya mihadarati. Muda utatueleza. Akaeleza mhasibu Pedro, na watu wote wakawa wametikisa vichwa vyao kukubaliana maneno yale. Nimewasikia jamani, mimi nafikiri ni bora kumpatia dola milioni 10. Fanueli akaongea kiujasiri kabisa, kisha kama ameutupa mgongo wake kwenye mwegemeo wa kiti chake na kufanya anesenese kwa raha zake. Ni sawa, asipolizika na hizo itakuwa ni jambo la hatari sana. Dola milioni 10 kwa pesa yetu hapa, unaongelea Mexican peso milioni 195 na laki sita kumi na nane mia moja hamsini na tatu. Na hii haitatuathiri katika faida ulionayo kuliko tukienda kihalali kama alivyokuwa ametaka. Maana yake ni kwamba ingetubidi utoe mara tatu ya hizi pesa, na hii ingelikuwa ni losi kubwa sana. Hata kama mtaji wetu usingeguswa, lakini nguvu yetu ingepungua katika ushindani wa soko la ununuzi, na pengine yeye ndo ambaye angetutoa katika soko la ununuzi katika nchi tunazokuwa tunanunua mizigo yetu. Moja kwa moja nikiwa kama mhasibu naidhinisha pesa hiyo kutoka katika hazina ya siri. Mhasibu aliunga mkono kiasi alichokuwa anaona kwamba ni sahihi kutoka baada ya Mr. Fanuel kufikiri na kuibuka na kiasi alichokuwa ameona akimwambia Feka atakubali kukipokea kama faida na faini juu. Mwanasheria alitoa nyaraka zingine zinazohusu mali zingine kisha akamkabidhi Mr. Fanuel azipitie, maana alikuwa ameomba aletewe na hizo pia. Mkuu, umesema na jambo jingine, mtu wako haijaishia kwenye pesa tu, kuna mambo mengine anadai kama fidia kwake. Nyaraka hizi hapa, hebu nipe maelekezo tuweze kushauriana ile inakuwaje. Mwanasheria Karibaros alikuwa ameongea baada ya kuzitoa baadhi ya nyaraka na kuziweka juu ya meza. Anataka nimpatie mojawapo kati ya kiwanda changu kisheria kwa sababu nafikiri ndo ile ile anajua chanzo cha yote yani mzigo wake. Hapa nafikiri itatubidi nifike naye hadi Wizara ya Viwanda na Biashara kisha kwa msajili wa viwanda na biashara, lakini kwa kuanzia tu atataka tuingie kwenye mkataba wa awali, na ndiyo akatanguliza neno kisheria. Pia anataka nimnunulie kasri linalofanana na kasri hili hapa, akafafanua Fanuel. Du, aizo mpuzi, mbona anavuka mipaka sasa hivyo? Panakuwaje hapo? Maria akataharuki na kujikuta akiwa anafoka kwa sauti. Maria, calm down. Ni kama amenioa, sina jinsi. Ukiolewa huwezi kulala na suruali ya jinsi kabisa kitandani wakati umelala na mumeo. Ametuzidi step. Tushachelewa, ametangulia hatua nyingi sana mbele. Hatuna budi kwenda naye tu na anavyokuwa anataka. Na kama kuna njia kuweza kurudisha vitu vyetu, tutapigana na sisi na kurudisha kilicho chetu kwa gharama yote ile. Akajibu Mr. Fanuel na machozi akawa ameanza kumtoka. Alishaikumbuka familia yake, akakamata leso na kuanza kujifuta machozi. Pole sana bosi. Basi wewe ndo utaamua. Mimi nitakuwa tayari tutaingia naye mkataba wa kwanza akiwa na mwanasheria wake pia. Tutazunguka na mwanasheria wake pamoja nasi sote kuweza kukamilisha taratibu zote za kiwanda. Je, utampa kiwanda cha jimbo gani? Mwanasheria akawa ametoa pole kwa bosi wake kisha kahoji. Cha Jalisco. Nimeonelea cha Jalisco kwa sababu mitambo yake sikuitoa Ujerumani, nilikuwa nimenunua Canada kwa Muhindi aliyekuwa ameshindwa kuendesha kiwanda chake. Na kuhusu kasiri analokuwa anataka, nitamwambia achague moja kati ya makasiri yangu ya Jalisco, na nitafanya hivyo ili kama akisema kwamba ataishi Jalisco tupate urahisi wa kuweza kulipiza kisasi chetu na kurudisha mali zetu na pesa zetu pia. Akafanua tena akiwa na uchungu mkubwa sana unaojionyesha dhahiri machoni mwa wafuasi wake. Maongezi yao yakaendelea, walielekezana itakavyokuwa katika mambo kadha wa kadha. Baada ya kumaliza mambo makuu ya msingi, wakaendelea na kuwepo tu pale pale Miguel Paris, yani ikulu ya Miguel, wakimpa maneno ya kumfariji na matumaini makubwa bosi wao ambaye kidogo aliweza kusawajika na kuweza hata kula chakula kilichokuwa kikimshinda kabisa kula. Walikaa hivi wakiwa nasubiri muda ambao atapiga simu mtaalamu na fundi Brigadier Fernandez Carlos Cuadrado. Ulinzi ukiimarishwa vya kutosha Kwa kuwa hawakuwa tena na imani na ulinzi wa kikawaida kawaida, wakijiamini kiasi kikubwa kwamba hawezi kumbwa na tatizo jingine. Masaa kwa wengine yalikuwa yakienda sawa sawa kama siku zote yanavyokwenda, lakini masaa haya haya ya kawaida kwa Fanuel Miguel Mendoza yalikuwa kana kwamba amesimama. Moyo wake haukuacha kudunda vile udundavyo kikawaida katika mwili wake, mwili mkubwa, mwili wa mwanaume wa Kimexico aliyekuwa ameshiba pesa na jeuri kubwa sana ya pesa alionayo. Moyo ulikuwa unadunda kana kwamba ulikuwa umehamishwa kutoka mahala pake na kusogezwa sehemu nyingine. Ulikuwa ni mtihani mkubwa sana kwa bwana mkubwa huyu. Hakuwa hata mara moja kufikiria eti siku moja ingetokea mtoto wake au mama yao siku moja anaweza kupelekwa sehemu kilazima, sehemu iliyo tofauti na yeye kama baba wa familia kuijua. Wakati yeye yupo hai anaishi dunia hii ya ulimwengu walimwengu sisi. Alijihisi ana mkosi mkubwa sana, huku akijiona ana makosa makubwa sana ya kutokuwalinda ipasavyo watoto wake vipenzi na mke wake kipenzi. Mwanamke anayempenda sana licha ya kwamba hakuwa anampa heshima ya kutokumsaliti kwa malaya waliokuwa wanalipwa kwa ajili ya kuweza kumfurahisha, lakini mara zote Fanuel aliumia anapokuwa anaangalia uso wa mkewe akiwa kalala na hata kuwaza kwa nini anamsaliti na kufuata malaya. Lakini ilikuwa si rahisi kwa tajiri kama yeye kuacha kwenda sehemu kama Neveto Casino kufuata mabinti wazuri. Angeachaje kwenda huko? Utajiri wake ungelikuwa na maana gani kama yeye sio mtu wa burudani hapa ya kibinadamu? Anapata kile anachokitaka, anamiliki ndege binafsi ya kifahari, anamiliki meli binafsi ya mizigo, ana boti tatu ziendazo spidi na za kifahari kweli kweli, majumba na makasri kadha wa kadha katika majimbo kadha wa kadha makubwa hapa Mexico. Magari ndo usiseme kwa bwana huyo. Hasa vitu vyote hivyo alikuwa navyo na anavyozidi kuongeza, angeachaje kuweza kujihusisha na kuhudumiwa na mabinti sita wanaomzunguka wakiwa wanamfanyia huduma za masaji, kisha wakamnyonya sehemu zake za siri na kumalizia kabisa kwa kumpa huduma ya sex, yani ngono. Maana kama pombe, sigara, kulala sehemu nzuri kana kwamba akifa haozi, vyote hivi ni anasa. Hakuwahi kabisa kuona kwamba ni shida kwake. Kumalizia tu na anasa ya kuhudumiwa kimapenzi na wanawake wengi, kisha anaporudi nyumbani furaha yake inaongezeka kwa kumuona mkewe na wanae wa damu kabisa, damu yake. Lakini sasa ndio hivyo, anaona jambo lililokuwa limemkuta halikumstahili kabisa. Anaona ameonewa sana, na ndio hakaukiwi na kulia, iwe kwa machozi peke yake akiwa yuko tu au na mtu pembeni, au akiwa yuko peke yake chumbani kwake kulia tu kwa sauti kabisa. Unaambiwa mwizi akiibiwa analia, nyie acheni tu. Ni hivi msikilizaji, tupo katika sehemu ya 7. Unaambia Mr. Fanuel alikuwa ameitisha kikao na kamati kuu yake ya wanahisa wa kampuni ya siri anayoiongoza inayomiliki genge la Mendoza Potentia Distributor MPD. Ndani ya kikao hatimaye anawaeleza alilokuwa ameamua kwa faida na mustakabali wa hatima ya maisha ya familia yake. Anamshirikisha muhasibu wake, ambapo baada ya ubishano na kuelekezana wanafikia makubaliano na kuunga mkono Mr. Fanuel atoe dola milioni 10 ambayo kwa pesa ya Kimexico ifahamikayo kama Mexican peso ni Mexican peso milioni 195 na laki sita kumi na nane elfu mia moja hamsini na tatu, ambayo ni pesa ndefu sana kwa pesa za nchi kama yetu hivi ya Tanzania ni zaidi ya bilioni 23. Pia alikuwa amekubali kutoa kiwanda chake kimoja cha uyeyushaji na uundwaji wa chuma kilichopo jimbo la Jalisco. Je, upande wa Fernando Carlos Cuadrado atakubali ofa ya dola milioni 10? Majibu msikilizaji ya mambo na mambo mengine, endelea kubaki na mimi. Tupo katika sehemu ya 7, ilikuwa ni chombezo tu. Na nakukumbusha ukitaka kuipata simulizi hii boss ki VIP yote mpaka mwisho bila kusubiri, basi nyapia nyapia mpaka ndani ya SMX app, ni Android application iko pale Play Store. Ukiacha huko unaweza ukanyapia nyapia pia ndani ya WhatsApp account 0677062012. Cheki pale, sema kwamba nahitaji jino kwa jino mara moja. Utapatiwa simulizi na utaratibu jinsi ya kuweza kuipata. Bado tupo kwenye makubaliano, mlima Tuxtla, Mexico. Tunaendelea. Milima ya Tuxtla ni milima mikubwa na maarufu katika eneo lote la Amerika kuanzia kusini, kaskazini na kati. Umaarufu wake unatokana na historia yake ya kijiografia na kuwa ni chanzo cha mvua zote zinazopatikana maeneo ya mipakani ya Marekani, Guatemala na Mexico yenyewe.
Eneo la milima hii kuna vyanzo vya mito kadha wa kadha mikubwa kama mto Grijalva ambao ni chanzo kikuu cha umeme unaopatikana nchi ya Mexico, mto Kanyoni Sumidero na mto mwingine wenyewe ukichukua mwelekeo wa kuingia Marekani, mto Colorado. Pia milima hii katika historia kumeshatokea volkano miaka tofauti tofauti ya zamani kama Volcano Santa Marta, Volcano San Martin Tuxtla iliyotokea mwaka 1664 na volkano kubwa zaidi ikitokea mwaka 1793 ikifahamika kama Volcano Alkali. Kisha baada ya hapo haikutokea tena volkano, lakini kwa kuwa sehemu ya milima ya volkano huwaga haitabiliki, watu huishi maeneo haya kwa tahadhari kubwa sana. Sehemu ya juu zaidi ya safu ya milima zilipolipuka volkano za San Martin Tuxtla na Santa Marta zimefunikwa na theluji ya Sierra de los Tuxtla ambayo husababisha mvua za mara kwa mara eneo na kulifanya kutokuwa eneo rafiki kabisa kwa makazi ya watu. Eneo la juu ndipo linapoanza jimbo la Veracruz kusini karibu na guba ya Mexico, lakini kote kuna misitu mizito ambayo yote ipo katikati ya eneo la hifadhi ya kiasili la mamlaka ya shirikisho la Mexico. Katika milima hii inayoanza kutokea jimbo la Tabasco, milima ikaendelea kwa kuunganisha majimbo mengine kama Chiapas na Veracruz yenyewe. Ndani ya eneo hili la mpaka wa jimbo la Chiapas na Veracruz, kando kando ya milima hii ya Tuxtla, kuna kijiji kinachoitwa Coyatosi. Ndipo mahali ambapo kuna hifadhi ya maua yaitwayo Flora, huku kukiwa kuna majumba kadha wa kadha ya kizamani ya wananchi waliokuwa wakiishi eneo hili na baadaye kusogea mbele zaidi na kulifanya libaki kuwa eneo la hifadhi ya taifa na uzalishaji wa maua ya Flora yanayostawi kwa wingi sana eneo hili kutokana na hali yake ya hewa. Ni eneo lililo kando kando ya mto mkubwa wa Sumidero unaoanzia ndani ya hifadhi ya milima ya Tuxtla, kisha wenyewe unaenda kujigawa na mgao huo huanzia mto Usumacinta unaokatiza katikati ya manispaa ya Veracruz mpaka bahari ya Atlantiki. Coyotosi katika moja ya jumba lililokuwa ni zahanati ya kijiji miaka kadhaa kabla eneo hili halijageuzwa kuwa eneo la hifadhi ya uzalishaji wa maua ya Flora, ndipo mke wa Mr. Fanuel, Madam Felista, watoto wake wote watatu na rafiki yake Gabriela Lopez akiwa na mwanaye walikuwa wamehifadhiwa eneo hili chini ya uangalizi mkali sana, ikiwa ni kando kabisa ya mto, huku mamlaka za kiserikali zinazolinda eneo hili kutoona jambo hili kwa kuwa eneo hili lilikuwa liko mita kama 350 toka mwisho kabisa wa shamba la maua ya Flora. Saa 12:05 ya jioni ya siku ya Jumatatu, bwana mkubwa Brigadier Fernandez alichomeka kifaa cha kusaidia kuepusha dira ya Google Map ya minara ya simu katika kompyuta mpakato, baada ya kuwa pia akiwa ameshachomeka modemu ya internet. Akatafuta namba za rafiki yake wa miaka 8 mpaka 9 iliyopita wakishirikiana mambo mengi sana kisirisiri katika biashara ya mihadarati, huku ya Brigadier Fernandez Feka akiamini kwamba anamsaidia rafiki yake wa kufa na kuzikana, na kama ikitokea yeye akawa katika matatizo basi rafiki huyu ndo atamsaidia. Simu iliita mara moja tu baada ya Feka kuipata namba na kupiga, ilionyesha mpokeaji alikuwa na simu muda wote akisubiri iite tu apokee bila kujali mpigaji ni nani. Haro, mpokeaji haraka sana kameuliza mpaka Feka katabasamu. Habari yako bwana Fanuel? Akauliza Feka huku uso wake ukiwa na tabasamu pana lililokuwa limechanua kama ua la saa nne. Hali yangu mbaya Feka. Unashikilia familia yangu Feka, nitakuwaje na hali nzuri? Anacheka kama mazuri. Ninachotaka kwako tayari unakijua, ni muda wako sasa kuhakikisha unairudisha familia yako Avenida Pasco Usumacinta katika kasri lako bomba kabisa la Miguel Palace, ikiwa katika hali nzuri na afya tele, au kupokea kichwa cha mtoto wako wa mwisho ifikapo saa 4 usiku. Unanijua jinsi nilivyo, sinaga masiara kabisa. Nitakuchinjia watoto wako kila siku moja, kila usiku mmoja, usipotii maagizo yangu na kisha kumaliza na mkeo. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini Feka? Niko tayari mimi kutimiza masharti yako, nielekeze tu kwamba natimiza vipi. Kwanza ningetaka kujua umeripoti kwenye chombo chote cha usalama juu ya kilichotokea. Siwezi kufanya ujinga huo Feka.
Mimi nafanya biashara ambayo urafiki wangu na polisi ni kulinda mali zangu na sio urafiki wa kuanza kuwashirikisha katika vitu ambavyo najua kwamba ni hatari kwa familia yangu. Niamini kaka. Aniambie unatoa Mexican pesa kiasi gani katika faida ya miaka 6, ikiwa ni pamoja na mtaji niliokuwa nimekupa miaka 7 iliyopita, lakini nimetaka faida ya miaka 6 tu. Mambo yako vile unavyofikiria kakaangu, faida haiko vile ambavyo nafikiri kwamba wapambe wasionitakia mema wamekupa. Nitatoa kiwanda pia, nitatoa kasri lililoko katika eneo kilipo kiwanda, na nitakachokupatia pia nimekuongeza na gari 2 za kifahari katika ofa yangu. Hakumaliza sauti nzito ya kufoka kama imemkatiza. Unachelewesha mambo Fanuel, au unatafuta eneo nilipo mpuuzi wewe na hawa vijakazi wako, si ndio? Sikiliza, niko vizuri kuliko wewe na hao wanaokudanganya. Sema unatoa kiasi gani, maana unanielekeza vingi. Naye hakumalizia kwa kuwa Fanuel naye alikuwa ameshafanya kama alivyofanya mwenzie. Dola milioni 10. Dola milioni 10 tafadhali naomba upokee na tuache uhasama ndugu yangu. Mambo ya familia sio mambo kakaangu, sio mambo kabisa. Akaongea kwa sauti ya upole lakini yenye mwendo wa haraka sana kutamka matamshi. Ongeza dola milioni 5. Akaongea kisha kama kata simu Feka kitabasamu. Alizima kompyuta mpakato na kuondoka eneo lile lenye korongo kubwa linaloonyesha mto mkubwa sana unaopita kwa bondeni hivi, eneo lenye misitu ya asili ya kijani inayopendeza kwelikweli. Alisubiri pale pale akiwa na wenzake wapatao 7 hivi, wao wakiwa wanapata burudani ya kunywa pombe na kuvuta bangi huku wakipiga stori mbalimbali kwa raha zao na umakini ukiwepo mkubwa sana wa kuwatosha. Saa 1 kamili akiwa ameacha muda wa dakika kama 50 hivi upite, akapiga tena simu kwenda kwa Fanuel na kupitia aina ile ile ya upigaji ambayo ina usalama kwake. Umeamuaje? Akauliza baada ya upande wa pili kupokea simu. Nimekubali tutaongeza hiyo pesa. Nachotaka familia yangu Brigedia, na naomba nisamee sana kwa kosa nilokuwa nimekutendea si. Sawa, nishakusamee. Nataka pesa hizo cash. Na naamini hakuna ujanja wote utakao kuwepo. Mimi sihitaji kuzuru mke wala mtoto wako. Najua kwamba unajua jinsi gani ambavyo nilivyokuamini na kukuthamini, ila wewe mwenzangu haukutaka twende sawa, na ndio maana nikawa nimechukua hatua hizi Fanuel. Nataka usiku wa leo tumalizane kila kitu katika vitu vyote ninavyovitaka kwako, tena kisheria kabisa. Tukishamaliza hayo ndipo utaipata familia yako. Umenielewa? Nimeelewa, na pia naujua utaratibu huo. Ila kuna jambo ambalo unatakiwa utambue. Kiwanda unachohitaji inatakiwa ni kukabidhi kisheria kama umenunua kwangu. Hivyo kutakuwa na kodi ambayo serikali itaitaka katika manunuzi tutakayokuwa tumekubaliana. Huku kuhusu nyumba na magari itakuwa ni rahisi tu. Kiukweli nimeumia sana na mambo ambayo yaliyotokea, kwa sababu kama ulivyokuwa umetoka tu jela ungeamua tu kuja kwangu, ningekupatia kila ambacho ulikuwa unakitaka kwa sababu ni halali yako kaka. Ila umeamua kutumia njia hii hapa kwa kuwa huniamini kaka. Acha kwa Fanuel. Mimi sio fala, najua kabisa nilivyotoka jela ningekutafuta muda huu funza wangelikuwa wanashindana kutoboa toboa mwili wangu waweke makazi. Utanisamee kwa njia niliyoitumia, lakini imenibidi iwe hivyo, njia sahihi, sababu sote tunajuana sisi ni mafia na mafia tutabiliki. Nafahamu kwamba ningelikuja kwako ungenishindilia risasi za kutosha tu kama si kunikatakata kwa mapanga kama wafanyavyo zaidi ya mwisho unaoshirikiana nao kulinda biashara zako. Nachoomba ufuate maelekezo yangu jinsi tutakavyokuwa tumeshirikisha wanasheria wetu kupeana kila ninachokihitaji, pesa na kila kitu. Tukishamalizia tu makabidhiano, ndipo na wewe pia utawapata watu wako, ujanja wote ule familia yako itakwisha na kubaki historia tu. Sawa kaka, nakusikiliza wewe. Sekunde 30 za ukimya zilikuwa zimemwacha Brigedia Feka kitathmini iweje kwa haraka haraka. Acha watu wako wote wa ulinzi na wakazi. Mimi pia nitakuwa bila watu hao. Njoo na mtu wako wa hesabu na mwanasheria wako. Sihitaji uende tofauti na maagizo ninayotoa. Nataka tukutane na kuongea kirafiki kabisa. Akaongea Feka baada ya ukimya ule wa sekunde 30. Sawa, mtafanya utakavyo. Wapi tunakutana? Chiapas, kwenye maegesho ya magari ya chini ya jengo la Torre Chiapas, Mesoamericana. Kesho saa 11 alfajiri. Uje na pesa pamoja na watu ndio wasema. Zingatia maelekezo yangu kuanzia muda hadi idadi utakuwa umeongozana nao. Chiapas, sawa, nitafika bila kuchelewa, ila naomba nawe pia uzingatie usalama wa familia yangu. Sitapenda kuwakuta wakiwa katika hali yote ile mbaya. Pia maswali kutoka kwa familia ya mwanamitindo na mwigizaji Gabriela Lopez yamekuwa mengi sana. Ningeomba tukikutana basi angalau uwe umefika na huyo akiwa na mwanae, ili nirudi naye kwa Hermosa Nimkabidhi kwa babake, maana leo alikuwa amefika hapa, nimemdanganya kwamba ameenda Florida na mke wangu. Kuna mikataba ya kibiashara ameenda kuingia huko. Naweza mleta kama utamlipia dola milioni 5, maana asije kuwa amegundua wapi alikuwa ameenda, ikawa ni shida kwangu kabla sijamalizana na wewe. Kama huwezi mlipia hivyo, vumilia tu, utampata akiwa na familia yako kwa gharama za jumla bila hiyo dola milioni 5. Nitamlipia dola milioni 2.5 kwa sababu naogopa babake akiendelea tu kuto kumuona ataenda toa taarifa kwenye vyombo vya usalama na media, ambapo mimi sitaki jina langu au mke wangu lichafuke katika media, itaniletea shida kibiashara. Brigedia kidogo hapa somo lilikuwa limemwingia, akaona ni kweli asemavyo Mr. Fanuel. Hivyo alitulia tu kidogo akafikiri, kisha akajibu, sawa, leta mzigo huo. Nashukuru ndugu yangu. Brigedia Feka hakuendelea kuwa hewani, akakata simu akiwa amekubaliana hivyo kwamba wakutane jimbo la Chiapas alfajili ya siku inayofuata. La Torre Chiapas Mesoamericana, jengo refu lenye urefu wa mita 104 lililobeba floor elevation 22 kwenda juu, ni jengo refu kuliko majengo yote katika mji wa Tuxtla Gutierrez, jimbo la Chiapas, Mexico, mji uliojengwa ukanda wa chini wa milima ya Tuxtla. Ni jengo la tatu kwa urefu kwa ukanda huu wa kusini mashariki mwa nchi ya Mexico. Linapatikana eneo la makutano ya mtaa wa Libramiento Norte na Calzada Andres Secra Rogers. Ni sehemu yenye miradi ya kijamii, ofisi nyingi sana za taasisi mbalimbali zinazohusika na mambo mengi sana ya kimaendeleo katika hifadhi ya milima ya Tuxtla na zingine kama za elimu na vijana zinazopatikana katika mtaa huu, hususan jengo la Retore Chiapas Mesoamericana. Saa 10 kasoro dakika 10 ya usiku unakaribia kukucha kwa majira ya saa za Kimexico, Brigadier Fernandez Carlos Feka alikuwa akiingia mtaa huu akiwa ndani ya gari anaendesha yeye mwenyewe na watu wengine wanne, na jumla yao kuwafanya wawe jumla watano ukijumlisha na yeye. Katika gari hii aina ya Nissan Patrol Falcon rangi nyeusi aendeshayo Feka kuelekea eneo la jengo la Le Torre Chiapas Mesoamericana, kulikuwa na mwanasheria wa familia ya Guti, pia alikuwepo muhasibu wa Guti. Wote hawa walikuwa wameletwa hapa kuhakikisha kila kinachotakiwa kwenda sawa kinaenda sawa. Pamoja nao waliambatana rafiki wa Madam Ferista akiwa na mtoto wake. Lakini wao wakiwa wanafika tayari masaa mawili yaliyopita, wazee wa kazi wapatao 6 wakiongozwa na Koplo Savatelli Santos walikuwa wameingia na kuenda maegesho ya chini ya jengo hili refu lenye maegesho ya juu kabisa ya jengo la na chini kabisa ya jengo. Wao walipofika tu walikuwa wameshuka wawili kwenye gari yao na kuchunguza chunguza mandhari ya eneo hili kubwa tu ambalo muda huo wa usiku kulikuwa na magari machache tu. Wakati ukifika asubuhi saa 2 3 hivi, aisee, kuna kuwa kumejaa mpaka wengine kulazimika kwenda kupaki magari yao juu kabisa ya jengo hilo. Na wote hawa huwaga ni wafanyakazi wa makampuni na taasisi mbalimbali kama nilivyokuwa nimetangulia kueleza hapo mwanzo. Baada ya kulizika na ukaguzi waliokuwa wameufanya, ndipo wakawa wameshuka kwenye na kujitawanya karibu kona zote za eneo hili wakijificha vizuri, na pia kutoa taarifa kwa bosi wao Feka kwamba washafika na mazingira yaliyopo ni kama sehemu zingine zinazokuwa na huduma hii ya kuendesha magari nchini Mexico, huwaga kukosi CCTV kamera. Hivyo wakamwelekeza eneo lipi zuri la yeye kuja na kumsubiria Mr. Fanuel. Kwa kuwa eneo hilo alikuwa amechezea kamera moja hii ili isichukue matukio ya hali ya siku jinsi ilivyo, na kisha igande isiendelee kuchukua ifanye unafiki wa kiwango cha SGR. Brigedia Fernandez alipita kwenye geti la kuelekea maegesho ya chini ambalo muda wote waga linakuwa liko wazi masaa 24, halifungwi, lipo kwa ajili ya huduma, ili mradi tu unalipa kiasi fulani cha Mexican peso, kiwango walichoweka. Hivyo huaga kabla haujapita unalipa, wanakuruhusu kwa kuinua tu mnyororo. Na kwa kuwa ilikuwa ni usiku, alikuwepo mlinzi mmoja tu. Alisogeza gari upande aliokuwa ameelekezwa kwamba kamera ya CCTV ya upande ulikuwa imefanywa ufundi na kupewa uwezo wa tofauti na uwezo wake katika kazi. Akapaki gari yake na wote waliomo ndani ya gari hakuna aliyekuwa ameongea kitu, kila mmoja alikuwa katika fikra zake, huku mtoto wa mwanamitindo Gabriela Lopez akiwa amelala usingizi, kichwa kakilaza kwenye mapaja ya mamake. Saa 11 kasoro dakika 3, gari aina ya Land Rover Discovery 3 rangi nyeusi iliingia kwenye maegesho yale ikiwa katika mwendo wa gari la bibi harusi. Ikionyesha ishara kwa kupiga taa za mwanga mwekundu mara tatu, na hapo waliotangulia kufika na kujigawanya pande zote walitambua hiyo ndo gari husika, na hata Feka pia alikuwa ametambua, naye akamjibu kwa kuwasha taa nyekundu mara tatu. Ishara ikaeleweka. Dereva wa gari iliyokuwa imefika muda huo bila kuongeza spidi ilikata kona na kuelekea kule ilipokuwepo gari iliyotoa ishara ya taa nyekundu mara tatu, kisha ikapaki imeachia taa zile ziendelee kuwaka. Taratibu Land Rover Discovery 3 ilikuwa imepaki ubavuni kwa ubavu wa gari alilokuwa Brigadier Fernandez na watu waliokuja nao, huku kisha dereva wake akashusha kioo na Feka kuona vile naye akashusha upande wake. Sura mbili za watu waliofahamiana, ikiwa ni sura ya Feka ina mabadiliko kidogo kwa kuachia ndevu zake kiasi ya kwamba zilikuwa zimemeza kidevu chote na kufanya pia midomo yake, yani papi za lips zake kuonekanika kwa mbali kwa ajili ya mzigo huo ambao Waswahili wameupa jina la ndevu si mzigo. Wote wakiwa wamevaa miwani ya rangi nyeusi, lakini ile yenye uwezo wa kuona gizani vizuri tu. Waliangaliana kila mmoja akimtathmini mwenzie kwa lile analofikiria katika mengi ambayo watu wa kazi za miadalati wakikutana wagana. Kwa hivyo, umekuja na mwanasheria wako? Akauliza Feka bila hata kumsalimia mwenzie, baada ya macho yake yaliyokuwa ndani ya miwani kudadisi kwa tabu waliomo ndani ya gari ni watu aina gani, kutokana na vioo vya rangi vya gari lile la Fanueli vilikuwa ni kama vioo vya gari aliyokuwa amekuja nayo Feka. Vioo vilivyokuwa vimeongezwa nylon nyeusi, yani tinted, juu ya kioo, juu ya vioo vya madirisha yote ya milango ukiacha kioo cha mbele. Nimefanya vile ulivyokuagiza. Naomba nihakikishie juu ya uzima wa familia yangu. Akaongea kwa sauti iliyodhihirika masikioni mwa Feka kuwa mtu huyu amechoka, ana maumivu makali sana. Najua umekuja na wafuasi wako wa MPD wako nyuma ya jengo hili. Sijakuita hapa tufanyiane uhuni. Familia yako iko salama kabisa salimini, mahala salama kabisa, wakiwa wanapata huduma zote muhimu kama walivyokuwa wakipata kwako pia. Miguel Pares, hebu naomba pesa nilizokuwa nazitaka ziwe tangulizi, kisha nataka nikupe ratiba mpya kwa kuwa hatutaachana tena baada ya hapa. Tutaendelea tu na michakato yote tukiwa tuko pamoja. Hivyo na tiketi za ndege nimekata zako na watu wako kwenda Mexico City, Wizara ya Viwanda, na tukiwa huko tutakabidhiana kila kitu tunachokihitaji na familia yako yote utaipata huko kwa Mexico City. Ile wale ulikuwa umehitaji mwigizaji na mwanamitindo maarufu Gabriela Lopez na mwanae ninao hapa, na kwa kurahisisha nao pia nimewakatia tiketi ya ndege, maana Gabriela Lopez aliniambia kwamba anaishi Mexico City, hivyo tutaongozana naye. Kwa kuhakikisha ninachoongea, angalia. Akaongea kirefu Feka, kisha vioo vya gari lake vikawa vimeshushwa vyote na watu walio ndani ya gari wakaonekanika ndani ya macho yaliyokuwa yako ndani ya miwani ya Kingpin na tajiri mkubwa Fanuel Miguel Mendoza. Sawa, nakubali uyasemayo. Kwa hiyo familia yangu ipo Mexico City. Asante sana. Nachotaka nipate watoto wangu na mke wangu tu. Akaongea kisha mkono wake ukainuka na briefcase, akatoa mkono dirishani kisha akamelekeza kwenye mkono wa Feka, ambapo alipoliona briefcase akasogeza mkono wake wa kupokea kisha akamkabidhi mtu aliyeko pembeni yake, mhasibu wa Mr. Guti, ambapo hapa alifika kama mhasibu wa Feka. Mara moja alipokuwa amepokea akalifungua na macho yake yalikutana na harufu ya pesa za noti za dola za Kimarekani. Akahesabu kwa haraka haraka vifungu vilivyokuwa vimepangwa mistari mistari huku vikiwa vimetuna. Alipomaliza kuhesabu vifungu akainua kibunda kimoja na akapaka mafuta fulani hivi kidoleni mwake, akazipitia kwa kasi kwa kidole gumba, na kwa alivyokuwa mzoefu akapata dakika 4 tu, hivyo aka amepata idadi kamili kwa hesabu za mafungu yote. Mzigo kwa sawa bosi, akajibu mhasibu baada ya kutazamana na Feka. Nashukuru Fanuel, la kwanza umetimiza. Hebu tuanzeni safari ya kwenda uwanja wa ndege, tutapumzika kwenye migawa iliyopo pembezoni mwa uwanja wa ndege. Naomba uambie watu wako kosa lolote ile dogo litasababisha kuchinjwa mkeo na wanao, hivyo wakae kando. Mchezo hawahusu kabisa huu. Wakati mimi nakupatia mzigo wangu, wao walikuwa hawajui kama kuna mtu anaitwa Fanuel atakuja kuwa ni tajiri mkubwa sana baada ya miaka miwili mitatu ijayo. Alimalizia kwa kuweka onyo kali sana lenye msisitizo wa kumtaka yeye Fanuel na watu wake wa MPD watulie na wafanye atakavyo. Waache tu kabisa wao wawili wakifanya hao, kwa kuwa wao ni kama Waarabu wa Pemba, wanajuana kwa viremba.
Kwa kutumia mawasiliano ya message, Feka aliwataarifu watu wake waliokuwa hapa maegesho ya chini kwamba safari waliokubaliana kwenda Mexico City imewiva. Hivyo wao wanatangulia kuja, kisha watu wake wa kazi wakiongozwa na Koplo Savatel akiwa kajibadili kidogo muonekano wa sura yake watafuata nyuma wakiweka ulinzi, maana magenge ya mihadarati inayoongozwa na mabosi wakubwa na makingpin kama Fanuel waga watabiliki na wao pia, kwa kuwa wako kwenye biashara hii hapa ya haramu iliyokuwa wanaitambua jinsi vilivyo. Tunaendelea msikilizaji na sehemu ya 7 na tunaendelea kuburudika vya kutosha. Mimi director wenu kutoka hapa Simulizi Mix naendelea kusimulia. Unaambiwa hali ya mambo ya makubaliano kati ya Brigadier Feka na swaiba wake wa miaka kadhaa iliyopita yameweza kuwakutanisha watu hawa na kuanza kukabidhiana yaliyokuwa hapo ndani ya makubaliano yao. Kulikuwa hakuna njia nyingine ya kuweza kusababisha Fanuel Kingpin wa MPD asitoe alivyokuwa anataka Feka. Na sasa ndio makabidhiano yameanza rasmi katika maegesho ya magari ya chini ya jengo refu kuliko majengo yote katika jimbo la Chiapas, jengo la Torre Chiapas Mesoamericana. Safari ya kuelekea Mexico City kutokea Chiapas. Hebu tusipoteze muda msikilizaji, hebu tuendelee kupata burudani tukiwa tupo katika sehemu hii ya 7. Tuendelee kidogo, ni simulizi ya jino kwa jino, ukipenda iite tooth for tooth, yani hivyo tu, ni katika lugha ya Kipare. Basi makubaliano ya Chiapas, Mexico. Baada ya pande zote mbili kuweka sawa watu wao kuwa watulie, maana huko nje ya jengo nako MPD wakiongozwa na Maria Rodriguez aise walikuwa wako kama 16 hivi katika gari tatu walizoziweka kwenye maegesho ya kota za watumishi wa serikali zilizopo nyuma ya jengo refu la Torre Chiapas Mesoamericana, wakiwa wanamsindikiza bosi wao kufanya yale yaliyokuwa yameelekezwa na mdai wake. Walikuwa wakiamini kwamba linaweza kutokea la kutokea, basi wao wataingilia, yani kulikuwa kuna kuaminiana hapa. Safari ya kuelekea uwanja wa ndege wa kimataifa uitwao Angel Albino Carrizo uliopo jimbo la Chiapas, eneo la mwinuko wa juu wa la Tuxtla Gutierrez, magari mawili yakiongozana na kwa maelekezo ya bosi wao Maria Rodriguez na watu wengine wa MPD hawakuendelea tena kumfuatilia bosi wao kwa kuwa Fanueli aliwaelekeza kwa message kwamba walionekana kwa watu wa Feka na hivyo kuendelea kuwafuatilia wanaweza kuhatarisha maisha ya familia yake. Wakati wale wa Feka wakiwa wanaongozwa na Koplo Savateli wakaondoka pale maegesho ya chini mara baada ya kupambazuka kabisa, na kwa kuwa walikuwa na tiketi za ndege wao wakaondoka pale moja kwa moja wakaelekea kwenye mgawa wa bustani ya de la Marimba uliopo karibu na uwanja wa ndege wa Angel Albino Carrizo. Makubaliano ndani ya Mexico City. Mexico. Abraham Gonzalez 49 Juara Street, mtaa iliyopo ofisi ya waziri wa mambo ya ndani wa nchi ya Mexico katika jiji kuu na makao makuu ya serikali ya Mexico, Mexico City, jiji lililokuwa limejengwa kwenye bonde liitwalo Bonde la Mexico. Ni moja kati ya jiji lenye wakazi wengi sana miongoni mwa majiji yaliyopo Amerika Kaskazini, jiji ambalo makusanyo yake ya pesa ni makubwa sana, ikisemekana pato linaloingizwa kwa mwaka na jiji hili la kibiashara na makao makuu ya serikali ni pato ambalo linaweza kuzipita nchi nyingi sana za jirani na nchi ya Mexico kama vile Guatemala, Costa Rica na Puerto Rico. Nchi hizi mapato ya nchi nzima kwa mwaka hayafiki mapato wanayopata katika jiji la Mexico. Ndani ya ofisi ya waziri wa mambo ya ndani kulikuwa kuna kikao cha viongozi wa juu wa ulinzi na usalama, akiwemo waziri wa mambo ya ndani Mheshimiwa Castro Zugulzaleta aliyekuwa ameitisha tena kikao hiki baada ya cha kwanza kufanyika wiki moja iliyopita. Kukawa na mapungufu ya watu wengine kutofika kwa kuwa hawakuonekanika kama walikuwa ni wahusika siku hiyo. Alikuwepo waziri asiyehusika na wizara hii, lakini mwalikwa kwenye kikao hiki waziri kutoka wizara ya ulinzi ambaye ndio bosi wa wizara hii Mheshimiwa Rafael Castro Nigueto, akiwa ameambatana na mkuu wa majeshi Brigedia Jenerali Moses Rivares Murillo, ambaye naye alikuwa ameambatana na mkuu wa kitengo cha nidhamu jeshini Secretariat of the Navy Meja Sanzi Manuel Fuerza.
Kwa pamoja nao au walikuwepo mkuu wa idara ya usalama wa taifa Meja Francisco Caristo Mugiera, mkuu wa jeshi la polisi Inspector General Ernesto Manuel Calderoni, mkuu wa jeshi la magereza Kamishna Nieto Luna Spreto akiambatana na msaidizi wake kamishna msaidizi wa jeshi la magereza Mr. Geraldo Alexandra Murieli akiwa na wanayemuita kamishna mdogo Mr. Ferigata Maxwell Ginga. Na wa mwisho kabisa kutimiza idadi ya waliokuwa wamehudhuria alikuwa ni katibu wa Wizara ya Mambo ya Ndani kunakofanyika mkutano huu Mr. Sauli Nuain. Leo nafikiri tutafanikiwa kuweza kuyapata majibu tunayostahili kuyajua, kwa sababu sote tuliona umuhimu kutoka hapa tukihitaji kuweza kufahamishana ni vipi yamefanyika mambo yaliyofanyika. Hebu naomba niwashukuru wote mliofika katika muda mwafaka hapa ofisi ya Wizara ya Mambo ya Ndani. Alianza kuongea waziri wa mambo ya ndani, kisha akajikohoza kidogo na kutupa macho yake kwa kila aliyekuwepo pale, kisha akaendelea. Mara mwisho tulikuwa tumekutana katika ukumbi huu na vikao vyetu vya wanausalama. Kwa wale ambao tulikuwa tumefika kikao kile, tulifikia maamuzi ya kuwa kikao kitapendeza kama kitahudhuriwa na sote sisi ambao tuliopo hapa muda huu. Naomba tusipoteze muda, tuanze kikao chetu kwa kusikiliza maelezo ya wenzetu kutoka jeshi la magereza. Kamishina msaidizi Geraldo Muriel, karibu. Asante sana waziri wangu wa mambo ya ndani kwa kunipa fursa hii mimi kujieleza, maana siku mbili nilizokuwa nimerejea kutoka Veracruz nimekuwa ni mtu wa kunyoshewa vidole sana na hadi maskari wa chini kabisa, nikitumiwa kupanga njama za kuweza kuhamisha wanajeshi waliokuwa wamefungwa kwenye magereza yetu. Ukweli ni kwamba nilikuwa nimetia saini nyaraka nilizokuwa nimeletewa na sekretari wangu, kisha nikawa nimempatia Mr. Fergata Maxwell Jinga atume nyaraka zile gereza la Matamoros huko Tamaulipas, pia afuatilie kwa ukaribu utaratibu wote. Hivyo yeye alikuwa amesimamia zoezi hilo kwa kushirikiana na wakuu wa gereza la Matamoros. Swali kuu ambalo naloulizwa kuwa niliwasiliana kwa simu na afisa gani wa ngazi za juu kutoka jeshi la wananchi. Ukweli ni kwamba sikuwasiliana na mtu yoyote yule baada ya kuona nyaraka zile ni zenyewe kabisa zikiwa na muhuri wa ofisi ya Secretary of Navy pamoja na sahihi ya bwana mkubwa Meja Sanzi Manuel Fraser. Sasa kwa kuwa naye pia leo yupo hapa kikaoni, hebu naomba yeye ndo ambaye ajibu, maana nyaraka hizi hapa zina muhuri wake kabisa pamoja na sahihi zake karibu kila nyaraka. Pia mimi si mgeni sana wa sahihi ya Meja Sanzi na muhuri wa Secretary of Navy kitengo cha nidhamu pia si mgeni nao, kwa sababu tunafanya nao kazi kwa ukaribu kuliko ofisi zote za jeshi huko makao makuu ya jeshi. Akaeleza kirefu Mr. Geraldo, kamishna msaidizi. Meja Sanzi, nyaraka husika hizo hapo, hebu naomba uzipitie kisha utupatie majibu ilikuwaje. Sio kesi hapa, ni kuelekezana tu, na kama itakuwa ni kesi basi baada ya kikao hiki ndio tunaweza kuamua kama kuna kesi ya kujibu katika hili. Mwenyekiti wa kikao, waziri wa mambo ya ndani, akawa amemtupia mzigo unaomstahili mkuu wa kitengo cha nidhamu wa wanajeshi jeshini, ofisi ya Secretary of Navy, Meja Sanzi. Alipozipokea nyaraka na kuanza iliyokuwa iko juu, macho akaanza na sahihi kutoka katika karatasi ya kwanza, akaenda ya pili na ya mwisho ya tatu, akatazama kisha kamesikitika kwa kutikisa kichwa chake staili ya kusikitika. Akalisogeza pembeni na kutoa la pili na akafanya kama la kwanza kulipitia. Hakuishiwa na kusikitika mpaka anamaliza faili la mwisho. Wakuu zangu na wale ambao sio wakuu zangu katika vyeo, nasikitika kuambia kwamba kuna mchezo umechezwa hapa. Sio mimi niliyetia saini hizi nyaraka na wala si mimi ambaye nimegonga muhuri wa nyaraka hizi zote. Huu hakuweza kuendelea. Macho makali ya bosi wa jeshi la wananchi, yani mkuu wa majeshi Brigadier Jenerali Moses Talivares Murillo yalimfanya asiendelee kutoa maelezo ili amwache aongee. Meja, ofisi yako ina watu wangapi? Akaulizwa na mkuu wake, mkuu wa jeshi la wananchi Brigadier Jenerali Moses Talivares Murillo. Ofisi yangu niko mimi mwenyewe na mapokezi yupo sekretari na msaidizi wake ambaye ndiye messenger wetu. Akajibu kisha kama ametulia kusubiri kama kuna swali jipya. Nani ambaye anakuletea mafaili yanayotakiwa kupitiwa na wewe? Akauliza waziri wa ulinzi, bosi wao wote, ingawa mkuu wa majeshi alikuwa anateuliwa na rais wa nchi kwa katiba ya Mexico, lakini kazi zake anafanya akiweko chini ya mteule mwenzake mwingine kama yeye, waziri wa ulinzi, wote wakiteuliwa na rais wa nchi.
Sekretari wangu au msaidizi wake, Mheshimiwa Waziri. Akajibu Meja Sanzi. Katika ofisi yako imeshawahi kutokea kashfa kama hii hapa kisha ukaamua tu kuifumbia macho na kuifanya ipite tu? Mkurugenzi wa idara ya usalama wa taifa Meja Francisco Caristo Mugiera akaingia na swali lake. Hapana, sijawahi kujua. Pengine michezo yao ipo lakini sijawahi kabisa kushtuka kwa kweli. Meja Sanzi akaendelea na kujitetea tu kwa pointi ambazo zilikuwa zikishawishi kwa kila mmoja. Tunashindwa kuamini Meja Sanzi, lakini kwa kuwa wewe ndiye ambaye unasema kwamba inatubidi tuamini na kuamia katika uchunguzi wa kujua ukweli juu ya hili jambo, kwa sababu tayari lina ukakasi mkubwa sana. Hatuwezi kukubishia wakati tunaona muhuri na sahihi bila kupepesa macho unasema kwamba hauvitambui vitu hivi wewe mhusika. Hofu yetu ni haya magenge ambayo yanayokuwa yanaendeleza ushenzi wao nchini, hasa la Los Zetas, Gulf Cartel na lile kundi lililokuwa la El Chapo, genge la Sinaloa. Hawa nao pia walitupachikia watu wao katika idara zetu za usalama, na ndio maana unaona kabisa hatuaminiani hadi sisi wenyewe ambao tuko nyadhifa za juu. Waziri wa ulinzi akawa ameongea tena, kisha akawa amenyanyua glasi ya maji akanywa kidogo maji. Nafikiri pale ofisini kutakuwa kuna mchezo mchafu. Inabidi nikifika niwaite wasaidizi wangu wote wawili na kuwahoji vizuri ilikuwaje. Hizi nyaraka zimefika makao makuu ya jeshi la magereza zikiwa na muhuri wa ofisi pamoja na sahihi yangu mimi. Akaongea Meja Sanzi. Miaka 7 ya kifungo cha Brigedia Fernandez, halafu siku chache tu toka atoke gerezani baada ya kumaliza kifungo chake huko Acapulco, yanatokea mauaji ya kutisha sana ya watu ambao walikuwa ni wafuasi wake, watu waliokuwa wanamlinda kwa udi na uvumba yeye asifungwe. Wanahamishwa kwa taratibu sio kwa sahihi, na kisha wakiwa njiani kwenda Acapulco wanakutwa wakiwa wamekatwakatwa na kubaki na viwiliwili. Hivi hamuoni kuna kitu hapa? Mimi kuna kitu ambacho najaribu kuweza kuunganisha doti na doti hapa niweze kupata jibu, lakini sifiki napokuwa napataka. Hii inaniwazisha sana. Akaongea akiwa anazungusha macho yake kwa wote kwa ujumla mkuu wa jeshi la polisi Inspector General Ernesto Manuel Cadreoni. IGP, mchezo inawezekana, lakini basi nafikiri Meja Sanzi achukue timu yake ya upelelezi wakawahoji vizuri masekretari wake hao. Naamini watatapika tu kweli tukajua ilikuwaje kwaje na kwa nini. Kisha majibu utanipatia mimi, nitawaita waheshimiwa kuweza kuwapa taarifa yako. Na kama kumtafuta mtu aliyekuwa amefanya mchezo mchafu ndani ya makao makuu ya jeshi haraka sana aanze kutafutwa. Huu ni uhuni. Jeshi letu muhimili wa mahakama na maamuzi yake, iwe kwa raia au mahakama yetu ya jeshi. Waziri wa ulinzi alikuwa ameongea kisha akawa amejiachia mgongo wake alalie kiti alichokuwa amekalia. Waheshimiwa, kwa mara nyingine napenda niwashukuru kwa kufikia kwenu hapa. Waheshimiwa, kwa mara nyingine napenda niwashukuru kwa kufika kwenu hapa. Nafikiri maamuzi yetu yataleta majibu baada ya siku moja tu, kwani najua masekretari wa Meja Sanzi wana majibu sahihi ya swala hili. Wiki sasa amiri jeshi mkuu anahitaji kujua nini ambacho kimesababisha mpaka wanajeshi waliokuwa wamefungwa wachinjwe kikatili na pia askari wetu wa jeshi la magereza wauliwe. Asubuhi tuna mambo mengi sana ambayo yanayotungoja katika majukumu yetu. Ingetosha tukafunga kikao hiki na kurejea kwenye kazi zetu huku tukiwa tunasubiri ripoti ya Meja Sanzi. Mwenyekiti wa kikao, waziri wa mambo, alikuwa ameamua kusitisha kikao kile baada ya maongezi yao ambayo hayakula muda mwingi sana na maamuzi kufikiwa haraka tu. Walipeana mikono ya shukrani na walipokuwa wamepiga stori mbalimbali katika kubadilishana mawazo, walifanya hivyo huku wengine wakiwa wanaondoka haraka kuendelea na majukumu mengine. Uwanja wa ndege wa Mexico City International Airport, Aeropuerto Internacional de la Ciudad, uliopo eneo la Venustiano Carranza, ni moja kati ya viwanja vya ndege vilivyo bora na vikubwa sana katika viwanja vilivyopo katika eneo la Amerika ya Kaskazini. Moja kati ya kiwanja ambacho kiteknolojia kila inapokuwa inazidi kukua hapa duniani na chenyewe hubadilika kuendana na teknolojia inavyokuwa inataka. Kiwanja cha kisasa kimiundo mbinu na ulinzi wa hali ya juu kweli kweli. Muda huu wa saa 2:15 ndege ndogo ya shirika la ndege la Aeromexico itokayo jimbo la Chiapas ilikuwa imetua hapa ikiwa na abiria 66. Wengi wakiwa ni wale wa genge la siri linaloongozwa katika msafara huu na Brigedia Fernandez Carlos Cuadrado, akiwa kaongozana na mwanasheria wa Mr. Guti, Koplo Savateri na watu wake ambao wote kati yao walikuwa wameingia kwenye ndege wakiwa Hawajaongozana kana kwamba sio wamoja. Ndege ilipokuwa imetua pia walishuka vile vile kama walivyokuwa wamepanda, kila mmoja akijifanya kwamba hayupo na mwenzie, na pia hakuna hata aliyekuwa ameonyesha anamjua Brigadier Fernandez. Pia walikuwa wamechukua tahadhari ya kujibadili muonekano wa sura zao kwa sababu hawakutaka kuamini kwamba inaweza kuwa Mr. Fanuel hawajui kabisa hata mmoja kati yao, kwani kipindi cha miaka 7 iliyopita kuwa kwao karibu na bosi wao Fernandez kuliwafanya wawajue watu wengi sana wanaofanya biashara za madawa kulevya, hasa waongoza makundi, yani makingpin. Feka na Mr. Fanuel na waliongozana nao kuja Mexico walikuwa wametoka uwanja wa ndege na moja kwa moja wakaelekea katikati ya jiji kwa ajili ya kumalizana kisheria mambo yaliyokuwa yapo katika makubaliano yao, na kote walipokuwa wanapita kulikuwa hakuna pingamizi kwa kuwa nyaraka zote zilizokuwa zinahitajika zilikuwepo. Mpaka inafika saa 9 alasiri, wanasheria wa serikali waliopo ofisi iliyokuwa inahusika na usajili wa viwanda vinavyomilikiwa na watu binafsi walikuwa wameshirikiana na sheria wa pande zote mbili, wakafika makubaliano ya kisheria. Kiwanda cha Miguel La Plancha Jarusco Industries kikakabidhiwa kwa mmiliki mpya Mr. Fernandez Carlos Cuadrado kutoka kwa mmiliki aliyekuwa ameamua kwa hiari yake mwenyewe kumuuzia bwana mkubwa huyu kwa kiasi ambacho serikali iliambiwa Mr. Fernandez amemlipa Mr. Fanuel, kitu ambacho hakikuwa kweli kabisa. Walipigiwa hesabu za kodi ambayo serikali ilikuwa inahitaji katika mauziano hayo, na hapo ilibidi Mr. Fernandez alipie gharama za kodi hii ambayo ilikuwa imeingia kwenye mamlaka mapato ya nchi. Hakuishia hapo, Mr. Fanuel akamkabidhi Feka hati ya kasri lake lililopo huko huko jimbo la Jalisco, pia nyaraka za gari mbili aina ya Chevrolet Camaro. Ndipo wakaelekea kando ya jiji la Mexico, eneo lenye hifadhi ya jiji lijulikanalo kwa jina la Chapultepec. Huko Mr. Fanuel akaikuta familia yake kwenye njia ya kuingilia kwenye hifadhi wakiwa kwenye kivuli cha mti mkubwa wanamsubiri. Muda huo wote kwenye pilikapilika zote, mwanamitindo na mcheza sinema maarufu ndani ya Mexico mwanadada Gabriela Lopez walikuwa naye. Mwisho alipofika kukutana na Madam Felista, ndipo Feka akamemwacha aungane na familia yake, na hii ilikuwa kwa sababu walizoziita za kujihami, maana mwanamke kama yule kumwamini ilikuwa ni kujiriski lazima tu kwa uoga aliokuwa nao. Kama angemwacha angeenda kutoa taarifa polisi na kuharibu mipango kabla haijakamilika. Brigedia akiwa na watu waliokuwa wakiwalinda mke wa Fanuel na watoto wake, walipokuwa wamewashusha kina Fanuel na yeye kuiona familia yake, Feka na wenzake wakaondoka kasi kweli kweli, wakiwaacha pale kama usafiri wa wao kuondoka kurudi Villahermosa watajijua wenyewe. Pole sana mke wangu, pole sana watoto wangu, akaongea Mr. Fanuel machozi akiwa anamtoka, kisa wote kwa pamoja wakakumbatiana, watoto, mke na mume, na wote hakuna mbali kwa wote walikuwa wakitoa sauti ya machozi ya kilio kwa uchungu na furaha. Mume wangu, ni nini hiki? Nani yule aliyotuteka? Akahoji Madam Felista huku akiwa anatizama gari walikuwa wamepanda Brigedia Feka na watu wake ilivyokuwa inapotea. Usijali mke wangu, we mtu mzima namuelewa. Usijali mke wangu, we ni mtu mzima namuelewa. Hautaki kabisa kuhoji mambo kama haya kwa sisi watu wa biashara kama zetu. Tushukuru Mungu kwamba tumeonana na mmerudi mikononi mwangu, na nakuahidi halitakuja kutokea jambo kama hili tena maishani mwetu. Akajibu Mr. Fanuel akiachia mikononi watoto wake ambao licha ya kulia walikuwa wamemkumbatia sana baba yao, hivyo hawakuwa wanataka kumwachia baba yao. Pinto mwanangu, acha kulia. Nishatuma message kwa madereva wetu, wanakuja na gari kuja kutuchukua hapa, tunaenda kupanda ndege kurudi nyumbani. Akaongea Mr. Fanuel akiwa na akaongea Mr. Fanuel kitambaa chake kikiwa kinahama kwenye macho ya mtoto huyo kwenda kwa mwingine ambaye alikuwa anawafuta machozi watoto wake wapendwa. Utanieleza vizuri Fanuel. Siwezi kabisa kukubali ujinga uliokuwa umetokea ujirudie tena. Nimepoteza muda, nimeishi kwa uoga mkubwa sana kwa siku tulizokuwa tunashikiliwa na wahuni hawa. Muda wote wakitulinda na mabunduki yao pamoja na kutulaza tu sehemu mbaya kabisa ambayo sikuwahi kuota wala kuwaza kwamba siku hata moja nitalala. Mshenzi yule kama wewe utamwachia ni wewe Fanuel. Mi lazima alipie huu upuuzi aliutendea na familia yangu na rafiki yangu wa karibu. Na wale sio watu wa zaidi, maana wangekuwa wao ningewajua. Na uoga tunalipa ushuru wao vizuri kabisa kwa zaidi. Sasa huyu mpuuzi yeye ni nani? Kwa hasira akameongea Madam Felista, kifua chake kikipanda na kushuka kwa hasira kali sana. Mke wangu, unasababisha watoto wao na walie. Cha muhimu mmeonekana. Mengine naomba tukaongee tu vile mengine naomba tukaongelee Villahermosa, si hapa tafadhali.
Na kuomba vuta subira. Fanuel akaendelea kujaribu kumtuliza mke wake ambaye alikuwa amefura kwa hasira kweli kweli, na hiki kisirani alikuwa nacho toka alipokuwa amerudiwa na fahamu alipokuwa amechomwa wakati anatekwa uwanja wa gofu uliopo kwenye kasri la huko Villahermosa, Tabasco. Ndio nishasema Fanueli, yani siku mbili natoa siku mbili tu, washenzi waliokuwa wameteka mimi na familia yangu wanapelekwa ngome ya chini kisha wanachinjwa mbele yangu. Nimewahesabu wapo kama 15 bila kujali chote kile. Nataka oda ninayotoa hapa itimizwe, la sivyo na kodisha kikundi cha kufanya kazi hiyo. Wanangu hawakustahili mateso ya kulazwa kwenye boma la hospitali chakavu katika vigodoro vidogo visivyokuwa na afya ya usafi. Fanueli, usinitanie. Yaani katika hili mshenzi yule lazima tu alipe. Lazima alipe, la sivyo utanitambua. Yaani ni bora hata kama angeniteka mimi peke yangu kuliko na watoto wasiokuwa na hatia. Akaendelea kufoka Madam Felista, nywele zikionyesha jinsi alivyokuwa zimechanguka changuka, si katika mpangilio wake anaokuwa nao siku zote. Madam, basi tulia. Hapa tulipo hapafai kabisa kuzungumza maswaibu ambayo yaliyotukuta. Sote hatujalizika na kilichotokea. Tumelipa pesa nyingi sana. Tumetoa mali kumpa mtu yule ili tu akuache hivyo. Hatuwezi kumwacha kijingajinga tu kwa yote aliyokuwa ameyafanya, na pia kuchukua kilaini tu kila kitu alichokuwa anakitaka. Akaongea mhasibu wao wa kampuni Mr. Pedro Ika Plieta. Dakika 10 mbele, magari mawili yote yakiwa aina ya Cherokee yalikuwa yamefika pale, na wao hawakusubiri, wote wakawa wameingia ndani ya gari na safari ya kurudi katikati ya jiji la Mexico ikaanza. Njia nzima katika gari alikuwa amepanda Mr. Fanuel na mke na watoto, sauti ya mwanamama msomi na mrembo Felista ilikuwa ikisikika na kuzidi kusukuma moyo wa mume wake kwa yale ambayo alikuwa akilalamika na waliokuwa wamewaweka mateka. Mr. Fanuel hakuwa na ana mpango wa kulipiza kwa haraka kile alichokuwa ameona upande mwingine ni haki yake yeye kumpa Feka alichokuwa anastahili. Lakini upande mwingine, kwa alivyokuwa anasikia malalamiko kutoka katika kinywa cha mwanamke, tena mke wake akilalamika na machozi akiwa yanahanikiza, aliamua kisasi kikapangwe kifanyike vipi punde tu watakapofika Villahermosa na kukutana na Mendoza Potential Distributor MPD. Lazima nilipize kisasi, mke wangu amechukia sana. Nitawapa taarifa hii viongozi wa Los Zentas, niwaombe msaada. Wasiruhusu mbwa huyu atanue kwa pesa yangu ambayo niliyotumia kuiweka kwenye nafasi hapa kwa akili nyingi sana. Akawaza Mr. Fanueli huku gari alilomo na familia yake likiwa limeshika kasi barabarani. Basi msikilizaji, tunafika mwisho wa sehemu hii hapa ya 7. Hatimaye Brigadier Fernandez Carlos Cuadrado Mwite Feka alipata alichokuwa anakitaka kutoka kwa bwana mkubwa bonge la mtu Fanuel Miguel Mendoza. Mke wa Fanuel, Madam Felista, baada ya kuwa ameshaonana na mume wake kutoka alikokuwa akishikiliwa mateka, ameongea maneno ya kumlazimisha mume wake alipe kisasi kwa Fernandez. Je, kitafuata nini kati ya mahasimu wawili? Sehemu ya 8 msikilizaji itakuwa na majibu ya kujitosheleza kabisa katika simulizi yetu hii nzuri kweli kweli, jino kwa jino. Unaambiwa dawa ya kisasi ni kwamba waga haizai kitu kingine isipokuwa kisasi, labda tu mtu mmoja amue kupotezea. Lakini unapokuwa unapanga kulipiza kisasi kwa mtu, jua kabisa kwamba hatalipiza kisasi. Kama sio yeye watoto wake, kama sio watoto wake basi watu ambao wako nyuma yake watalipiza kisasi hata kama kifanya nini. Tuje tuone baada ya kisasi hiki alichokuwa amekilipa Fernandez Brigadier Carlos Feka, nini atakachokifanya Fanuel Miguel. Kumbuka bado ana nguvu za kutosha, tuna watu wa kutisha kweli kweli, na hapa anapandishwa midadi na mke wake kwamba lazima kitu kifanyike. Wakifika Villahermosa wanakwenda kupanga mpango wa kumlipizia kisasi Fernandez. Vipi Fernandez atakuwa amekaa kizembezembe mpaka akampata kwanza kulipizia kisasi au itakuwaje? Watampata wapi Brigedia, mwanajeshi mkongwe na mafia kweli kweli, muuaji wa kutisha? Tuwe pamoja katika sehemu inayofuata ndani ya sehemu ya saa ya 8 ya ndani ya sehemu ya 7. Msikilizaji, tutakuwa na majibu halisi kabisa ya simulizi hii. Unaweza kuipata sasa hivi sehemu inayofuata ndani ya SMX app right now. Lakini pia unaweza kuipata kupitia WhatsApp nambari 0677062012. Tukutane katika sehemu ijayo kwa burudani zaidi. Ciao.